Bwana Ochieng.
Yes, Bwana Gidi.
Habari asubuhi.
Nzuri sana.
Sasa tuko hapa na Bwana Ghost Mulee na tumepata SMS yako kwamba amuongeleshani na mke wako hapo nyumbani.
Yes. Kweli kabisa Gidi.
Na bona sauti yako inapotea tena?
Nakusikia?
Na umeweka speakerphone ama headphone?
Hapana, sijaweka chochote.
Aya, ongea hivyo basi. Sasa nini ilitokea ama nini imetokea pale nyumbani?
Ilikuwa ni Jumamosi na kawaida huwa amejua anatoka kazi kama ni half day.
Mhm.
Na hiyo siku nilimpigia simu nikamwambia anaweza toka late kidogo.
Mm.
Sasa nilifika nyumbani kuchelewa kitu kama saa 10, 11 hivi.
Mm.
Nikaingia nikamsalimia hakunijibu.
Mhm.
Sasa nikakaa tu, mimi sikushughulika na yeye, nikaenda nikawatch mpira.
Mhm.
Kurudi sasa nimepata haongei.
Mm.
Sasa nikamuuliza nini mbaya, si uniongeleshe, akakataa kuongea.
Mm.
Sasa sijui ni nini naendelea, hajanielezea
Mpaka wa leo.
mpaka leo. Ile kitu nimemuuliza ndiye ananijibu na ananyamaza tu hivyo hivyo.
Kwa Lakini shughuli zote zingine za kawaida za nyumbani anafanya.
Shughuli zote anafanya.
Okay, lakini hakuongeleshi.
Hatuongei. Mimi nikimwongelesha ile nimemuuliza ndio nijibu.
Anakujibu.
Yeah.
Kwa mfano ukimwambia labda niletee hiyo kitu, anasema shika.
Anasema analeta tu na ananyamaza. Je, mwambie Ghost aache kucheka.
Nimezima microphone yake, usijali. Kwa hivyo
Lazima. So sielewi Bwana Gidi nini naendelea.
okay, na uende kawa labda amegundua kitu fulani.
Labda kama unajua, labda atakuelezea. Mi naomba tu umuulize kama yaweza ongea akuelezee.
Wacha nikuulize kabla aseme. Uko na mpango wa kando?
Sina
Are you sure ndugu yangu?
100% Bwana Gidi.
Hakuna mtu yote ambaye unaongea naye kwa simu yako?
Hakuna kabisa.
Kwa sababu huenda kawa labda kuna kitu amegundua lakini bado hataki kukuambia.
Angekuwa ashasema labda, sijui kwa nini anyamaza.
Kuna kitu ambaye alikuomba ukamnyima.
Kusema ukweli Bwana Gidi, sioni
Labda pesa ya salon hivi ama pesa kufanya shughuli zingine.
pesa yeyote anazo yeye mwenyewe, anaenda operate ATM yangu, anaenda toa pesa, anaenda shughuli zake. Sasa huwa aniombe, wewe aenda chukua.
Do mpaka na ATM.
Yeye anachukua ATM yake.
Asalala.
Wewe yako umeficha kwa jirani. Anyway, Bwana Cheng, uko na miaka mingapi?
Niko na 32 years.
32 eh? Na yeye?
Ako na 28.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa kwa one year and a half, mwaka moja na nusu.
Mna watoto ama mtoto?
Mtoto mmoja Bwana Gidi.
Okay, kwa hivyo na sasa hivi yuko wapi? Yuko hapo nyumbani?
Yuko nyumbani, hakuenda kazi leo.
Na wewe uko pia uko hapo nyumbani?
Mimi niko kazini.
Au uko kazini eh?
Naam.
Aya, hebu shikilia hapo kidogo basi tumpigie simu eh?
Sawa.
Usikate simu tafadhali.
No, it's strange.
Uende kaa nini imetokea?
Hii ni strange sana.
Kwa sababu anasema ati pesa iko anampatia kila kitu namshughulikia, lakini hiyo Saturday alikuja late.
Ah, kila kitu. Hiyo labda kuja late ndio labda ilimkera.
Lakini unajua ni late ya saa ngapi?
Yes, unajua nilikuwa nafikiri ni 5 morning, kumbe ni jioni.
5 jioni. Hapana. Kwa sababu Saturday anafanya half day.
Half day.
Kwa hivyo hakufika nyumbani labda saa 6.
So labda alipikiwa lunch, labda hakula lunch.
Amefika 5. Kitu kama hiyo la.
Yes, hello.
Christine.
Naam.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Simewahi kusikia Radio Jambo?
Ya, huwa nasikiza.
Tuko na Ghost hapa.
Naam.
Na mume wako ndiye ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Mhm.
Akituambia ati mambo ni kama yamebadilika pale nyumbani, ati hamuongeleshani kutoka Saturday.
Ni kweli.
Sasa tujui kwani nini imetokea mami?
Hajawaambia sababu?
Yeye anatuambia on Saturday kawaida huwa anafika nyumbani by nafikiri kwamba midday hivi.
Naam.
Kwa sababu anafanya half day, lakini hiyo siku alikuja 5.
Ni kweli.
Sasa ajui kama hiyo ndio ilikukasirisha ama nini ilitokea.
Wah, Bwana Gidi. Ilikuwa Saturday na yeye huwa anafanya kazi half day.
Mhm. Mhm.
So Ikifika saa 7 huwa ashafika kwa nyumba, lakini hii Saturday imefika 5 hajafika, ukimpigia simu hashiki.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa mi nikatulia tu.
Mm.
Yeah, ilipofika 5 hivi nilikuwa nimesimama kwa balcony na yeye anakuja, nikamwona kuna msichana mwingine.
Mhm. Mm. Wololo. Uh-huh.
Sasa mimi
Uh-huh.
nikamwonea kwa balcony na nikarudi nikaingia kwa nyumba nikanyamaza.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa baadaye akakuja akaingia kwa nyumba na akatoka tena, akasema sijui anaenda kuangalia mpira.
Mhm. Mhm.
So mi sikuongea, mi nikanyamaza. Yeye akaenda kuangalia mpira akarudi saa 5 usiku.
Mm.
Sasa mi nikaamua tu kunyamaza sababu sikuwa nataka maneno mengi.
Mm. Lakini ulimwona na mndito msichana,
Yes, kwa balcony, lakini hajaijua kama nilimwona na sijawahi muuliza.
haujawahi kumuuliza huyo msichana alikuwa na kaaje?
Alikuwa mweupe mfupi.
Mweupe mfupi.
Naam.
Ah, okay. Alafu wakaachana hapo ama walienda paka ama ulirudi nyumbani? Kwa hivyo kwa huku jua waliachana vipi?
Niliingia vile alikuwa sasa hapo niko kwa balcony nikamwona chini na huyo msichana.
Mm.
Wakaachana hapo, huyo msichana akaenda zake, yeye akapanda stairs akakuja juu.
Vile walikuwa naachana, waliachana aje? Walipigana hug, mabusu ama ilikuwaje?
Alimsalimia tu kwa mkono.
Ah, okay, akaniambia good day, good day.
Labda.
Okay. Ha, Bwana Ochieng,
Naam.
Yes, Bwana Gidi.
kumbe ulikuwa na kayelo yelo.
Gidi, kuwa na kayeleyela haimaanishi kitu.
Nilikuuliza ndugu yangu kama kuna kitu hapo. Unajua nimekuuliza hiyo swali. Si unakumbuka nimekuuliza?
Bwana Gidi, unajua barabara inashikanisha watu.
Eh. Eh.
Unaweza kutana na yule mtu unajua mna escortiana kama akipita hivi mnaongea tu story.
Eh.
Haimaanishi ni story nyingine.
Mhm.
Yeye mwenyewe amejua sijawahi kuwa na mpango wa kando.
Mm.
Hata kama nilikuwa nao Bwana Gidi, unaweza kuja nao mpaka karibu na kwako.
Inategemea,
Hiyo hata kama inategemea hiyo, sasa mimi siwezi fanya hiyo.
Kwa hivyo huyo alikuwa nani huyo? Huyo alikuwa ni nani?
Huyo ni msichana jirani tu hapo the next plot.
Mm. Na mlikuwa mnazindikishana mkitoka wapi?
Hata anatoka side za nyumbani.
Okay, na ilikuwaje mmepatana?
Alikuwa ametoka job na mimi pia nitoka job, mimi nasikia tu mtu ananiita.
Mhm. Mm.
Ananiita Uchi, umetoka job? Ambia hai, mimi nimetoka, wewe pia umetoka eh. Sasa tukazindikizana tu.
Mkaachana hapo nje.
Tukaachana tu hapo chini, hata majirani walikuwa wako hapo chini kuna jirani yangu tumeongea na yeye tukiachana na wewe msichana.
Mm.
Haukuwa na issue nyingine.
Okay. Haya, mke wako yuko hapa, muongeleshe basi.
Asweto,
Naam.
mbona unanuna? Mbona unanuna mpenzi wangu?
Unajua sababu?
Sababu ni gani? Ningejua sababu singekuuliza.
Ulikuwa ufike kwa nyumba hiyo saa ngapi? Saa 7. Na kupigia simu hushiki simu, na kutumia ujumbe haujibu. Mimi mwenyewe nisimama nje na kuona na mwanamke hapo kwa balcony hapo chini.
Mwanamke mwenye niko naye Jumamosi bana ni jirani wetu hapo next plot, hapo kina Sumea hapo. Ushaona?
Mbona sijaimuona hiyo sura, sijaiona hiyo.
Huyo msichana yuko hapo jirani, hata kuja kumuona bana. Si simu hata yatoka kule side za nyumbani.
Sijaiona hiyo sura kabisa.
Wewe mwenyewe unajua mimi sijawahi kuwa na mpango wa kando bana. Tangu tuone mimi na wewe tuko hivyo na hivyo tu. Hakuna story nyingine wala nini.
Alafu cha kushangaza kabisa, umefika kwa nyumba na unatoka na nimekuona na mwanamke hapo nje. Wewe unadhani mimi ningefikiria nini?
La la la, mpenzi wangu, kati yangu na mpira naelewa bana. Kati yangu na mpira na kufanya na kuacha mpaka chakula kwa meza naenda angalia mpira sana sana ikiwa ni ya Chelsea. Nielewe bana, mimi sina mambo mengine.
Hakuna haja tukae kwa nyumba tumenuniana, sina raha bana. Sio?
Okay, Christine, wewe unasema sura ya huyo msichana ni si hayakai wa hiyo area.
Naam. Gidi, sijaiona kabisa, sijaiona.
Na
Eh? Nashangaa sana. Naam.
mavazi yake ilikuwa inaonekana kama ametoka mbali ama ni wa karibu. Vile alikuwa
Sio hapa karibu, pia ni mweupe, sijaiona mjaluo mweupe.
Kuna Wasuba jamani. Wasuba si weupe.
hata Wakindu pia ni weupe. Sasa Ochieng, sasa ni hakikisho gani utapatia mke wako kwamba wewe mwanadada ni wa hapo karibu?
Yes, Bwana Gidi.
Anaitwa nani by the way?
Huyo msichana anaitwa
Anaitwa Linet.
Linet. Kama nataka kumuona Bwana Gidi, mimi naweza muita.
Unaweza muita mke wako amuone na umwambie huyo ndio nilikutana naye hapa
Na mpaka ajue mpaka kwao Bwana Gidi.
na ni wapo karibu.
Jirani tu, plot next.
Mbona usifanye uliza Christine.
Nauliza Gidi, yaani anajua mpaka kwa kina huyo msichana?
Okay, Ochieng, unajua mpaka kwao?
Bwana Gidi, huyu msichana ni wa nyumbani. Sasa siwezi kosa kujua kwao, maana hata watu wa kwao mandugu zake nawajua.
Nyumbani ni wapi?
Eh?
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Homa Bay.
Homa Bay.
Ndio.
Okay. Kwa hivyo huyu msichana pia anatoka Homa Bay.
Watoka Homa Bay, hata mandugu zake tulikuwa tunacheza nao mpira kule home Bwana Gidi.
Homa Bay na sehemu gani?
Homa Bay hapo sehemu za hapo Kanyada, Homa Kanyada, Rodi.
Rodi.
Yes.
Ai, Rodi kuna wasichana wa yelo yelo kweli jamani.
Bwana Gidi, huwezi jua hata kama mtu amejitoa tint, huwezi jua Bwana Gidi.
Hakuna.
Ochieng, kesi yako inakuwa ngumu. Unataka kuniambia ati ni msichana ambaye ni yelo yelo na anatoka Rodi?
Kwangu mimi Bwana Gidi sioni kama ni ngumu, maana huwezi jua kama mtu ametoa tint. Watu siku hizi wanatoa tint.
Labda ametoa tint eh?
Hapa ametoa tint.
Okay, lakini cha muhimu ni kupatia mke wako hakikisho kwamba hauna mpango wa kando, kwa sababu yeye bado anakushuku sana. Sijui vile utamconvince.
Hii ni mara ya kwanza Bwana Gidi, ndio kwanza kuona, ndio namuuliza, sijawahi fanya. Mbona nifanye sasa hivi Bwana Gidi?
Christine, hauoni umpatie benefit of doubt, yani umpatie chance ya mwisho asi ukipima pima bado, kwa sababu tayari ameleta hii hapa Radio Jambo hii patanisho, na anasema huyo ni mtu tu alikutana naye hapo barabarani.
Naam. Ni sawa, nitampatia, lakini nitakuwa na uchunguzi wangu wa kando polepole
Mweke CCTV.
kabisa, mpaka kwa viatu.
Mpaka kwa viatu, mpaka kwa kiuno, kila mahali. Umesikia Bwana Ochieng?
Yeah.
Yes Bwana Gidi.
Na unajua by the way Christine, unajua hawa kina Ochieng wanapenda hawa watu wa yellow yellow sana. So unajua hiyo eh?
Bwana Gidi, hiyo sasa nachochea.
Najua
Kwa hivyo tafadhali Ochieng isikue kwamba eti ulikuwa na mpango wa kando.
Yes.
Kama ni kweli ni jirani, iwe ni jirani, sawa?
Sawa.
Christina na maneno amesema amekusamehe, ama na hata ingawa sidhani kama ulifanya makosa, lakini anasema kwamba kuanzia sasa mtaanza kuzungumza, ama vipi Bi Christine?
kabisa.
Ah, nimefurahi sana. Kwa hivyo Bwana Ochieng, tafadhali ambia mke wako Bi Christine maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho. Twende kazi.
Sita.
Naam.
Unajua wewe ndio kipenzi changu cha roho bana. Mimi nikitoka hata nikiwa ndani ya feri, mimi naangalia bahari na kuona wewe tu. Kila maji, tone la maji yabwagika baharini, mimi nakuona wewe tu. Roho yangu kipenzi changu cha roho. Ama vipi? Wewe mwenyewe wajua, sio? Mimi nakupenda, nakupenda zaidi. Ndio maana nimeambia Bwana Gidi anisaidie. Nakupenda zaidi. Nataka ulimwengu asikie nakupenda bwana, sio? Ila mengi ni hayo tu.
Okay, haya Christine.
Naam.
Hebu ambia mume wako Bwana Ochieng maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho.
Mi ningependa kumwambia
Mwambie tu bwanangu hivi na hivi na hivi, ama baba nani hivi na hivi na hivi.
mme wangu,
Naam.
mi ningependa tu kuambia kwamba nakupenda Na singependa mtu yote akuje atutenganishe.
Asante.
Naam.
Wow. Okay. Asanteni sana. Bwana Ochieng, umeridhika sasa?
Kabisa Bwana Gidi.
Kwa hivyo kununa imeisha.
Hata naenda na kuku nyumbani Bwana Gidi leo.
Enda na kuku, mpigie simu, chocolate, maua, alafu mrejeshe uhusiano katika uhusiano wenu. Kwa hivyo asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Asante.
Asante.